Ingine
Ah.
ingine.
Okay, use unimaliza. Use unimaliza, man. I'm watching a video here na anawaksiwa. Anapiga nduru zake zote. So today I'm here. Niko kwa hii barabara ya Northlands. On this side it's all Northlands. Ukienda huu side, hii side ni side ya Mwimuto. And I have the privilege of meeting one of those guys who just cracks me up. I'm talking about none other than Bena wa Malines. So today I'm meeting Bena wa Malines here, and he says he's a digital creator, he's an MC, he's a content creator, and Pulse TikTok Influencer of the Year 2022. All right? He has this very interesting Kamba accent and that ka small voice hiyo inakwanga ya Wakamba. No pun intended. So welcome to the Netwalking TV. I'm your host, Jacquey Nyaminde. I'm here waiting for Bena wa Malines.
Economy si mbaya, but pia si poa, but iko favorable.
Ah, Bena!
Juu ya Uko Kwanza mimi niko safi.
Niko poa, mambo. Karibu manze.
Sijui nikuite Kongo. Kozi unakung'uta miwa.
Nakunguta.
Otherwise,
Karibu karibu basi tukungute na wewe manze.
asante man. Andi nilikuwa kiu.
Ulikuwa
Tunajua Ukambani na Kewoni.
kabisa hata unakaa uko kiu, unakaa uko kiu na uko njaa.
Alafu uko pia mimi niko pai.
Mi niko fiti. Naendelea poa.
Pile inafaa.
Ah, lakini Bena, hii si sauti yako kweli, huwezi sema ati ndio ulizaliwa nayo.
Aki nilizaliwa ipo.
Ulizaliwa?
Ipo. Si ipo like ya hippopotamus, ipo ya IP, ile pia UPW.
Ah. It's okay. It's okay. It's okay. It's okay. It's okay.
Otherwise,
Mi niko fiti, nashukuru.
Pia mimi nashukuru sana.
I don't know why when I look at you kwa video zako, you look bigger.
Aha.
Watu kikuangalia, wa mtu akuangalia kwa Baba Silando na kuangalia ipi, atasema ni wewe.
You're such a Si ni mimi tu, kwani kuna tofauti?
Na pia mimi hakuna tofauti.
Haiko.
But I guess costume ndo inafanyaga na ka different na the accent.
Yeah. Yeah.
Yeah.
You are so amazing, man.
Safi, thank you.
Yeah, and your following is growing so fast.
Yeah, sure.
So fast. How does that feel?
Feels great. At least na feel ile job nimekuwa nikido consistency na pay off.
Yeah. Yeah. So how often do you shoot your videos?
Normally I shoot maybe 3 times per week.
Okay.
Yeah, I choose like 3 days.
Yeah.
Those 3 days I maximize them.
Yeah.
I shoot any content yenye na feel niko nayo na pia zingine zenye zitanipata kwa set.
Mm-hmm.
Yeah.
Oh.
So na make sure niko na videos zenye ziko set.
So always unakwanga uko tayari na you already have your concepts ready.
Yeah.
Ya cause mtamboeka wae.
Yeah. Enyewe hatutaki kuboeka.
Ipa ipo, chai niko tab. So inabidi at least tuna release the pleasure.
Ukweli. TikTok hapo wase huku nini? Ushai kupata lion? Nasikia kuna kwanga nile inaitwa lion, sasa hiyo ndio yenyewe.
Nikiingia live nimepata pata tu gift man.
Umepata two gifts, eh?
Yeah. Sometimes nikiingia live people show love, especially wasi wako diaspora.
Yeah. Mm-hmm.
Yeah, they show a lot of love.
Yeah.
And I feel ni vile wasi wa huku mnaweza patana naye Nairobi, but kuna msee ako mbali ana feel umsee siwezi patana naye, but nikimwatch I feel like I'm home.
Uh-huh.
Because sometimes pia unapatanaga na their calls, their comments, so there's so much love.
Yeah. Ah. Yeah.
Yeah.
Why did you go for waxing? Like unapiga nduru ingine hapo.
Sikuwa na noni uchungu, sikuwa na noni painful.
Mm-hmm. Are you serious?
Unajua mimi nilikaa hivi, niko na sipai kukaa na msitu mle.
Mm. Mm.
Niko na haja niende nifanye hii.
Hivyo.
Ipo.
Mm.
Si mi hata wakiniambia waxing, niko nadhani na mwangili wa kando.
Mm.
Alafu anang'oa.
Mm.
Alipuruta hivi.
Eh.
Ingine acha nikam next week. Bado iko hata sijarudi bado.
Eh.
I'm still thinking about it.
Sasa imagine sisi tunaifanya kwa makwapa na kule chini.
Mle mle. Mi hapo itakuwa ngumu.
Eh?
Hapo itakuwa ngumu.
Ah, lakini mwanaume ni mwanaume akiwa na tunywele mahali, si ati sasa tena wewe pia tu ni msafi
You know, even a lion is not a lion without the mane.
without exactly.
But a lioness is not a lioness with the mane.
Yeah. Exactly. So this is your area, eh? Hii ni area yako huku huku.
Yeah, this is my area.
Si unaona sikai mbali na mdosi, eh? Siko mbali na mkumbwa.
Ukai mbali na mdosi. Na unajua ukikaa karibu na wadosi tena pia wewe ndio hiyo sasa.
Watakuambukiza udosi, eh?
So tutatembea tuende hivi tupige round hivi kidogo, turudi nikupeleke lunch.
Huku ni kusep, huku ni kusep. Huku na hapo kwa lunch, in fact, in fact sana sana.
Hata mi nimeona.
Acha tupinge lap.
Sawa, tupige raundi.
Tukianza acha tu hiyo jina ya Kongo, cha tuone walimuita ipo wapi.
Mbona walimuita Kongo?
Na kuna hii kitu ngumu wanaekanga. Sijui ni ama anyway. Acha nzitata. Juu hata hiyo mi WhatsApp sikuwa nayo.
Si ndio? Hebu now tell me about your growing up. Where did you grow up? Tell me about your family.
Okay, so I was born in 2000. I'm a Gen Z.
Oh, you're a Gen Z.
Yeah.
You're just 25. Hauko mbali na mimi sana.
Usisahau ungesema miaka, wewe sema tu Gen Z watajijazia.
Ehe.
Kuna mtu anadhani Gen Z ni 1995.
Yeah, anyway.
In 2000.
Yeah. In a place called Juja Farm.
Where? Ah, ni aje? Poa poa. Ah, in Juja Farm. I've been there, yeah.
Yeah, Juja. Yeah, that's where I was born, grew up, schooled my primary school.
Uh-huh.
Yeah, but high school, I went to Muhoho High School.
Muhoho.
Yeah, in Gatundu South.
Hey, nimekuwa connected na hii familia sana eh.
Inanita nota.
Yeah.
Nota.
Uh-huh.
Yeah, and then campus, nikajipata Mount Kenya University, pursuing journalism. Yeah.
And in your family, wewe, what born are you? Wewe ni mtoto wangapi?
Oh, which born? Oh, mama mimi ni mtoto wa ngapi?
Ndio hiyo.
Mamu which?
Which born am I?
Okay, I'm the third born.
You're the third born.
Yeah, in a family of seven.
Okay.
Yeah, but unfortunately, earlier this year, I think you saw it. Our second born, my sister left us.
Yeah.
Yeah, may her soul rest in peace.
Pole.
Yeah, so I'm the third born in a family of seven.
Okay.
Yeah, but the first born male.
And this,
Acha tusisitize hapo.
oh, you're the firstborn male.
Hata huyo pasi bwana hata niambia.
Kwa sababu wewe ndio firstborn male.
Yeah.
And growing up, did you have that comical streak in you ama ni kitu umekam kupata ukiwa sasa una grow ama kutoka utoi ulikuwa tu that funny child?
Nilikuwa tu hivyo.
Eh, for real eh?
Panganga kila mahali. Yeah, hata tukiwa get together.
Eh? Eh?
Chakula haijaiva, enda uchekeshe wageni kidogo.
Ukweli?
Before chakula ive, changamsha changamsha wageni wa Nairobi.
Eh. Oh.
Yeah, na pia nikiwa shule, I noticed this, it was that much in me when I was in class 7.
Yeah.
So kulikuwa na the music festivals and they had to choose, in fact it was class 6. So they had to choose between class 8, 7 and 6.
Yeah.
So mwalimu akanipick na tulikuwa tunashindana mimi, watu wa class 7 na watu wa class 8.
Na sasa ulikuwa class?
Class 6.
Ehe.
So mimi nikafupi hivi.
Eh.
Hata nikienda kuperform nashikiwa microphone.
Eh.
Inabidi itolewe kwa stand juu amefikisha mpaka chini sasa.
Eh, na bado ufiki.
Inabidi tu nishikiwe.
Eh.
So I performed the best na nikachuziwa mimi ndo nitaenda kurepresent shule for an oral narrative.
Okay.
Yeah, ilikuwa inaitwa Okokole Okokole Punda.
What the hell?
Yeah, it was about the post-election violence na it was supposed to create awareness that watu wasipigane during the 2013 elections.
Yeah. Ah. Yeah.
Yeah, so basically hapo ndo nikaelewa, kumbe naweza do. Hiyo time sana nilikuwa najipaka zile machok za white, navaa katumbo, naeka kahaga.
Ehe, nakumbuka karasa hapa unakaa zangalewa.
Alafu sasa naongea kama kamtu kazee.
Eh.
So my English teacher akakuwa akinimentor, akaniambia, "You can do this and keep doing it." So pia vile nilienda high school, because nilijoin form 1, niliadmitiwa like this week, then next week ikakuwa kuna drama festivals.
Okay.
I was the First and only form one to perform in music festivals to represent the school.
Ah. Oh, nice. Yeah.
Yeah.
Oh, okay.
Yeah.
And all along as you were doing this, your parents, because I mean, nafeel ni kama sahii ndio stories za art and everything and entertainment zimekubalika sana because people can see the benefits of it, and that people can live off it. Hiyo time ukiwa unafanya hizo vitu, wazazi wako walikuwa tu sawa nayo?
Hakuwa na noma, atakuwa na noma aena na furahisha.
Because I grew in a family nikigrow hatukuwa fit hivyo sana, so hatukuwa na hiyo maybe TV ya kuwatch ama all that, so you used to connect a lot as a family.
Yes.
So stories ilikuwa mingi and they used to love my stories, my jokes.
Yeah. Ah, yeah.
So my mom na pia alikuwa anaona the benefits of it, cause sometimes ningeenda mahali kuperform na niko primary, nimeperform mbele ya wasee, maybe nimepata kadhao nimerudisha home.
Yeah.
So madhe alikuwa anaona ako fiti na pia wase walikuwa wananipenda around me.
Yes.
My mom was okay with it, my dad pia, and they were my biggest supporters sana.
Yeah. Oh, amazing.
Yeah.
Yeah.
Because I remember pia kwa church kukikuwa kuna kitu fulani ama occasion fulani ama something must happen about na inahitaji maybe participation ya watu, my mom used to mention my name as the number one child.
Yeah. Yeah.
Kama mtahitaji mtoto atafanya kakitu, anaweza patikana, kijana wangu anaweza fanya.
Ah. Oh. So you got that support from a very early age.
Yeah.
That's amazing.
Sure.
And it gave you the confidence to be able to do what you're doing even now.
Yeah, hiyo time mi naangalianga mtu ako miaka 50 anaambiwa tu siombeshe chakula. Ai. Na tunajuana si wote, ni hapo tu, siombeshe chakula.
No, na mpaka anaona kaibu anashindwa kuomba.
Hapana, wewe ombesha. Mimi hiyo time hata muweke watu 50 million, hata mseme niongeleshe nani? Ai. Hata nilikuwa nasikia ikiniwasha nikinyamaza.
Unashindwa, I hope wataniita manze.
Even my mom akisikia nimenyamaza alikuwa na confirm, hey, huyu kijana ni mgonjwa na niguzaguza kwanza cause hakuwa amezoea hivyo. Cause hata nikiwa high school base yangu ya kudoze ilikuwa inajaa wasee hapo kwa bed tupige tu story.
Ah. Yeah.
And then kwa parade I used to write the ni news lakini si news. Si ati nipashe. Ni zile news tuseme kama kulikuwa na funky.
Yeah.
Si of course tutajua maybe kuna mtu alichoma, kuna mtu tu alikatia tu kitu haikuwa inakaa fiti.
Hawakosangi.
Na pia kuna mwalimu tuliona katabia kake fulani, so hizo news naziandika in a comical way na kama nazipresent kwa ya, na pia the teachers used to love it.
Ah. Kwa assembly.
Lazima tungekula subject ya kwanza mathematics, lazima tungeikula Monday na Friday.
Yeah. Yeah. Yeah.
Because I remember hata kuna time nili perform jokes hapo hivyo kwa parade, hadi principal akaniita akanidunga kadhao, na pia walimu wakaanza kunisukuma na hiyo side.
Yeah.
So my teachers, my drama teacher ndo alikuja akaniambia if you have, cause nilikuwa bright at the same time, but akaniambia since uko na gift, choose journalism ama anything yenye ama theater arts ama anything about acting, you're good at it.
Aha. Yeah. Yeah.
Na luckily after to choose journalism, hiyo ndo KUCCPS walinipea, so nikajipata hiyo ndo bado nafanya.
Huyu anapanda mpaka pevu.
Ameplay amepilipili.
Amebulai. But you know that is so amazing because it just shows you how important it is to see a child's talent from when they're young and to support it at home, at school. All the people, the community around you, they give you the confidence to carry it through. Because look at what you're doing now, and you are doing amazingly and you are earning from it. And it's because of the support that you received kutoka ukiwa mtoi, wazazi wako, community, shule, and all of that.
Yeah, I think tukiweza funza watu wetu like I believe in you ukiwa mdogo, atagrow na hiyo kitu.
Yeah, very true.
So hata ile time maybe atakam kufail, haitakuwa ni first time yake kuambiwa maybe umefail ama kugive it a try.
Yeah.
Atasema, "Ah, but I tried this last year ama last year but one it worked, so let me try it again."
Yeah. Yeah.
But ukiwafunza, "Hey, you're not good enough, you're not good enough," hadi akigrow akikuwa
Ama hii usanii itakupeleka wapi, mziki itakupeleka wapi, you know?
Nice.
Yeah.
Alafu pia tuache kuwapea example mbaya mbaya. Ukiona mtoto wako ni footballer, usimpe example ya footballer alifail. Joza
Mimi nacheza tu football piti.
Na ni kwa kijiji unamwambia angalia Kimani, hiyo mpira yake imemfikisha wapi?
Wapi?
Niambie Ronaldo. Ona Messi. Hiyo mpira imemfikisha mbali.
Ni kweli.
Na tufunze watoto kumpanda ndege ni kitu fiti.
Mwambie angalie Mariga.
Simempandisha ndege. Tuemphasize hapo kwa kupanda ndege.
Ni kweli kweli kabisa. Kweli.
Sio kuniambia Kimani alikuwa anacheza si anatuzia motura. Na uko sure aje ni ya mbuzi? Unaniua bana na ni mapema.
Kweli. So when you cleared high school, why did you choose journalism?
Yeah. Because hiyo time nilikuwa kwa journalism club ya shule na the acting skills, the public speaking skills, walimu walikuwa washazipenda and then nilikuwa na feel niko na hiyo urge pia. But sasa pia kitu sikuwa nimeweka kwa akili, sikuwa najua journalism pia ni wide, wide sana.
Very, very, very.
But I used to love radio sana.
Okay.
Radio, yeah. I used to love radio.
Ah. Yeah.
Because nilikuwa na feel radio.
Wajua kwa TV lazima suti. Ka makeup. Lakini saa kwa TV
Radio hata ukifanya uchi uko tu sawa.
Kwa radio hata unaingia tu na kinyasa.
Na uko tu sawa. Ni ukweli by the way.
Alafu kwa radio bora tu mkoonea, unaweza kuwa hata uko kwa kichaka na uko tu sawa. Bora ni the point.
No. Bora tu inakuwa transmitted.
The point. TV jaribu. But I came to love it yote tu generally.
Yeah.
Alafu nikiwa MKU tulikuwa na very supportive journalism nini? The journalism club shule na pia the course itself.
Yeah. Okay.
Walikuwa na very nice studio pande ya radio na side ya TV, the cameras.
Okay.
So mi hata nikianza content creation tulikuwa tunaiba kamera za shule. Tunadanganya ni assignment.
Ah. Munaenda ku create content yenyu huko. Ehe.
Tunadanganya ni assignment. Lakini si tumeenda mambo zetu.
Mambo zenyu.
Alafu pia mwenye alikuwa in charge of the studio alikuwa so supportive. Kutusaidia maybe mambo na vile kuedit, kutumia the equipment.
Aha. Yeah.
Yeah.
Okay. So did you ever after hiyo uliwahi kutafuta kazi maybe kwa radio or something?
Nitafuteni.
But
Mi nitakuinvite kwa radio yetu kama tuchekeshe.
Nitapiga, ndakosa kukamwa ina paipo.
I mean, okay, tucheke pamoja. Si ndio?
Of course.
I'm gonna invite you one of these days.
yeah, radio has been one of my biggest dreams. But before nitafute kazi nilikuwa nafikiria maybe of starting my own podcast ama something like that.
Okay. Okay.
Yeah, for practice pia.
Yeah.
Yeah.
Have you started that or not yet?
Ndo nilikuwa nianze but I had some YouTube series to shoot and everything. Alafu time my sister passed and all that ikani pull back, so I had a lot of things this year to deal with, so nikasema let me push the idea to next year.
Oh yeah. Kidogo. Yeah. Okay.
Yeah.
How do you come up with your content on social media? Because it's really amazing. Na hutembea sana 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 kwa TikTok, I come across them quite a lot. How do you come up with it? Do you have a team that you sit with? Ama inakuanga tu ni wewe peke yako una come up na idea, unaita wase wako mna shoot? How do you do it?
I have a team I work with, but mostly the ideas unajua nazitoa kwenu.
Okay. Yeah.
Kenyans are so funny.
Ah, sana.
Na wajui like anything in Kenya is funny depending na vile sasa utaongeza kachumvi aje.
Very. Eh,
So most of the times nitatokea maybe niko base ya pool, tunacheza pool na wasee, utanipata niko ka base ya nduthi, mimi nasikiza story zenu, lakini kwa hizo story kuna kitu nataka tu, aha, hiyo na note down, maybe I'm just walking. Yeah, so most of the contents zenye huwa na shoot, it's either out of my personal experiences ama out of other people's experience.
Other people's experience.
Yeah.
Yeah. Umenikumbusha story nimeongelelea kwa radio.
Saa zingine hata nakuanga tempted tu kuingia chama ya wamama.
Hapo utapata content chungu mzima.
Hapo najua hapo nitakuwa na hapo mi na Netflix itabidi tujue nani kampuni itabidi ikuwe ya nani.
Utajua nani mjamzito.
Yeah. So mostly natoga contents kwa the general public na pia from my own personal perspective.
Yeah. Okay.
Yeah.
Ushai kutoa content? I mean, hivi karibuni, just the other day, tumeona msanii tajika na akaweka kitu kwa social media na aliget a lot of backlash.
Yeah.
Of course, maybe yeye akifanya, he was doing it very innocently, hakujua itakuja imgeukie hivyo.
Yeah.
But have you ever found yourself, because you have quite a following, Ushai kujipata tu manzee, wewe umepost tu kitu innocently, lakini wasee wakaibash manzee, wasee wakakuingilia? Have you found yourself?
Yeah. Huwa ina happen 'cause unajua si kila mtu maybe ataelewa it was just a joke.
Uh-huh. Yeah.
Kuna mtu ataichukulia personal.
Kabisa.
Unacheki? Let's say maybe nimemake a joke about a certain community ama a certain group. You see? Let's say for example, acha nipende tu like for example, kuna ile time ya watu wa forex ni nini? Unacheki?
Yes.
If you do something about a certain group, hii group itaichukulia personal. But kuna mtu mwenye yeye ataichukulia ni content. So hiyo ina happen sometimes ukiguza mtu kwa nerves. Na atakuataka hata kuweka eka.
Wakenya wekangi watu.
Hata kuweka eka, but sasa you have to know how to deal with them.
Hatujui kuweka. Yeah.
Yeah.
Do you also, we pia unawatusi back kama unawambianga tu "Hii za jo mtu wangu, I didn't mean"?
No.
How do you deal with it, or you just ignore?
Ukimtukana, umse amekufollow, si wewe ulimwambia ni follow. He chose to follow you.
Amekufollow kwa hiari yake.
Yeah. So ukianza pia kubishana na yeye, na unajua Kenya vile tunakuanga, tuanza tu kusema ah, muunfollow, muunfollow. Na ita happen.
Yeah, true.
So you must know how to deal with people and to understand them the same way you want them to understand you.
True. And you, yeah.
Yeah. So ukipata na comment kama ama ukipata na critics, usieke hata ukiona hiyo comment hapo usichukulie ni comment mbaya manini.
Okay.
Let's say nimekutumia ikiwa screenshot, sijakwambia ni comment gani imewekwa hapo.
Yeah.
But maybe kama ni client, yeye ana shughuli na walicomment kukuambia nini ama hiyo ni shauri yako. But the insights, huyu mzee pia mwenye anapenda na mwenye anachukia, watu wamewatch. They are both views.
Kweli.
And uko kwa journalist, uko kwa journalism in the media. Bad news, good news is all news.
Very true.
Bad publicity, good publicity is all publicity. But know how to filter out the bad publicity. Acha isitoke kwako, acha itoke kwao.
Yeah. Yeah. Yeah.
And unachukulia critics with wisdom. Kama ame criticize kitu yenye ina make sense, work on it. Kama it doesn't make sense, leave it alone.
Yeah, let it slide.
Yeah. Because itatamper pia na vile unafanyanga job. Juu sasa you'll start doing your own things according to them, according to how they want you to do it.
Yeah.
So you start losing your authenticity.
Exactly. Yourself. True.
Yeah.
Yeah. You know they say in journalism, umbwa ikiuma mtu it's not news. Mtu akiuma umbwa ndo hapo ndo.
Hapo ndo news iko.
So like I mean like let's talk about politics a little bit. Na tumeona, I mean, young people wameibuka na wameamka and they actually speak their mind when things are not working, things are not working. When it's good, it's good. Kama haiwezi, haiwezi. And we've seen it from Gen Zs, and you are one of them that you're not afraid to speak when the systems are not working. Na hiyo time ya ilikuwa time ya maandamano and the Gen Z movement and everything. Did you come out to speak your mind ama wewe ulisema tu, "Ah, mimi ni msanii na mimi nitabaki kwa usanii"? Do you feel the need to actually speak out on the ills of the society and when the government is not delivering, for example?
Yeah, there's a need to speak out.
Yeah.
Tukiambiwa nyinyi ndo viongozi wa kesho, tulikuwa tunaona ni jokes. Hiyo time ningeambiwa utatuchekesha kesho, ningeona ni jokes. 'Cause mi ningesema na Civil Broda kwa Papa Shirandula, sioni kama naweza fika hapo. But with time you grow. Alafu sasa tuko kwa ile era, kitambo people never used to speak out because wako intimidated. Alafu si watu wengi walikuwa learned na wamesoma.
Yeah.
Sasa tumesoma, utakuja kuniambia hivi, hiyo katiba sigoji hata unisomee ama uniambie enda class fulani. Hiyo katiba nilisoma kwa history class ama kwa social studies, niko nayo hapa. So I know this is wrong and this is right.
Yeah.
And then vitu zikifanyika hapo juu, wale watu wazee wazee washapita miaka yetu, I guess wao wanaumia sana because they made their lives.
Kweli. Yeah.
Mi budangu ashajenga, budako ashajenga, mamako maybe ako na makampuni. You well off.
We ndo unaanza.
Si ndo tunaanza. Na hizi vitu zenye zinafanyika zinatuoppress sisi wenye tunaanza. So if you keep doing it and I don't talk, there'll be no future for me. And if there is no future for me, there will be no future for my kids, and so on and so on.
Very true. Yeah. Yeah.
So mali itabaki saturated na concentrated kwa the older generation na maybe wenye wako na connection, yet we all the same. So we need to have one voice And be one people.
Poa, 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 poa.
Alafu unaona sahi we are not tribal sahi.
Yes.
We speak the same language.
True.
Kama ni Sheng, woza. Tupige ichuom. Tuipige tuigapi nini. So tunaongea lugha yenye tunaelewana sisi wote. So ndio maana you saw the masses wanatokea with one voice. But unajua kitambo mi ningeongea lugha yangu niseme digodhie, mwingine ongea Kikamba akisema onagwa ndinai.
Kweli.
So tuko divided, but sai we are one.
Yeah. You're speaking in one voice.
Yeah, na tuko focused on one thing, a better nation.
Or rather, we are speaking in one voice. Yeah. Very true.
Yeah.
Very true.
Si ati tunandaipita. Ni amani tu.
So ukiangalia content creation kutoka ile time ulianza mpaka sahii, do you think are you actually fully living off your content creation? Is that what you're fully doing? Ama unaweza sema, ah, niko na duka pale, niko na biashara hivi, ama wewe biashara yako, duka yako ni hiyo content creation and that's what, hiyo ndio kitu imekuweka hapa Nairobi?
Siwezi sema ni imeniweka hapa Nairobi because the field is so big na tuko wengi. So today you'll get what yours, tomorrow mwingine atangu kingine, so you have to know ni wapi nitasource pia kamboga hapa na pale. But hii inaweza kuletea unga, but you look for other things here and there. Yeah.
What else is it? What else do you do? Niko nachukia hiyo swali. Ati apart from acting, what else do you do? Na uangalia zile za acting. Unajua mi sasa wacha nikushow. Us guys, I don't know if you experience it too now. Lakini mimi nakumbuka kitambo ulikuwa unapata mother na kama kwamba ni ati mi upenanga hiyo job ufanya manze. Naambia asante. Hatunaweza weka mtoi wangu hapo kabla get job.
Kuna ingine
Kwani wewe umenidharau? Kwani hiyo kazi?
pia unapatanga wase kwa DM. Bena nipe kazi. Bena nipe nitafutie kazi.
Yeah.
Pia mimi natafuta. Na ukipata uniite. Hata kama ni mjei mimi nitakam. Kazi ni kazi.
Kazi ni kazi. So what else are you doing apart from the content creation? Is there anything else that you do kujazilia ama ni oh
I guess I'm just a mimi ni freelancer tu. Kamboga kakitokea pale kama ni ya stima na najua kuiunda nitaanguka nayo.
aha, kweli.
So I'm just a freelancer, but hapa kule tu.
Yeah.
Ma one two one two za mi.
Acha tusiende kwa details. Naweza jisikia kwa Subaru.
Unaweza choma. Ah, kwa hivyo si ati unauza bangi nini?
Ah, mbangi wiki.
Hiyo ni wapi?
Waja madhako atawatch.
Mbangili. Mbangili sakupa.
Eh, hiyo ndio nilikuwa namaanisha.
Cha unapupiza wasema ikiwa pole mbangili. Mnani confuse. Kani mbangili hizo nazauza.
Does she watch your work?
Yeah, she watches.
She does.
Yeah.
Does she love what she sees?
Yeah, even hata sahii nikiweza call my mom utasikia.
Yeah. Yeah.
Moja ambapo mle.
Na mimi namwitanga mkolo.
You're kidding.
Aniambia sapi sapi.
Yeah, anapenda sana.
Oh, that's amazing.
Ana watchingi vitu zangu sana na nikipost hivi before jioni ifike atakuwa shaipost kwa status as well.
Yeah. Ah, that's amazing.
Anafurahianga sana.
What's the biggest stage umewahi kwenda? What's the biggest, biggest stage you've been to?
The biggest stage.
Yeah.
Yes. The biggest stage.
Ya matatu archives.
Oh.
Ah. Mahali umewahi umeperform, because niliona there's a time you went to Australia.
Oh. It was China.
It was China.
Yeah, I've been to China, Qatar.
Si ile ulikuwa unafanya na DJ nini? Dibul. Anaitwa Dibul.
Hiyo ilikuwa tu ipend.
Oh. Ehe.
But I've been to China as well and Qatar.
Ehe.
So China nilikuwa nimepelekwa na the Chinese embassy and Qatar nilikuwa nimepelekwa kuwatch World Cup.
Ah. Okay.
I work with Betika.
Ah, yes.
Yeah. So walikuwa wamenipeleka kuwatch World Cup. That was 2022.
Ehe. 2022. Ile mlienda na kina Winja na Baby Top.
Yeah, tulikuwa tumeenda kuwatch World Cup huko. Na sasa ni first time yangu ya kwanza kupanda ndege.
Yeah. That was the first time ulikuwa unapanda ndege.
Ningepanda angeni wewe na niliomoka hiyo time.
How was that for you?
So nice.
Yeah.
Una hiyo wiki sikulala.
Eh.
Eh?
Eh.
Alafu si unajua lazima njepe, eh?
Eh.
Unajua nilikuwa naambiwa huko juu kuna kuwa na bumps.
Eh.
Sasa ndo mnaendaenda unasikia hivi maombi mingi.
Eh. Eh.
But sasa ukiendelea kupanda panda unazoea.
Madhako alikuombea kweli kweli.
Alifurahia.
Yeah.
Ai.
Kaniambia hizo mapicha tumia nikange nazo nidhaningi ni zangu. Kama umepanda ni kama nimepanda.
So apart from your podcast, what else? What are you working on? What's the big project that you're probably working on now? What should your fans look forward to?
Yeah, I'm working on a YouTube series.
Okay.
Sahi YouTube.
What is it about? Can you tell us? Give us a snippet. A snippet.
Ni mwange mtama.
Mwaga mtama tu kidogo.
Okay, inaitwa Messy Christmas.
Messy Christmas.
Yeah, it's about vile Christmas unaweza kuwa umejipanga vizuri mwaka mzima, lakini ikifika tu hiyo Christmas, hapo tu 24th on the Christmas Eve ngori zinakuanza na zikuachilia until next year. So niyo tu, niyo ka moment itakuwa tu messy.
Na usisahau umeghost watu wa kijiji mwaka mzima. Lakini juu ulikuwa unajua nimesave naenda kuspoil kinaumana.
Kinaumana last minute.
So it's about, yeah, that.
So that is for this Christmas, this coming Christmas.
Yeah, for this end of this year. Yeah. So that's what I'm working on.
Okay.
But pia kuna some movies I'm working on. But hizo mzigoje next year.
Oh, mpaka next year.
Yeah.
Oh, amazing.
Because unajua hizo ziko na kazi mob.
Kushoot movie pia si rahisi.
Kumaliza pia kuandika the script.
And even just the expenditure that goes into it is not, see, it's not easy. It's not cheap.
Huwezi amka hivi useme tufanye Fast and Furious. Utatoa wapi raundi 6? Jason Statham utamtoa Ni must prepare 3 years.
Utamtoa wapi?
Jason Statham niko na movie. Hata tu shoot 2030. Uko available 2030?
Ndio hiyo. Na kwambia nitakushow. What advice can you give to, because kuna wengi sana sana sana, TikTok I think has been a platform yenye imeweza kutoa a lot of artists, a lot of comedians, a lot of content creators basically. So what is that one advice yenye unaweza kuwapatia, ile yenye labda una wish mtu angekupatia hiyo time ulikuwa unaanza?
Yeah, I guess the biggest advice yenye nishaijiekea na yenye nishaiambiwa na mtu ni time tells tales. There is no novel with one page and there is no hiyo building mrefu unaonanga, hakuna moja ati ni kifloor kimoja hadi huko juu.
Kweli.
It started na foundation, hivyo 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 ikagrow. So time will tell the story, but time won't tell the story if you don't start it. So you start with what you have to achieve what you don't have.
Very true.
Yeah.
Oh, that's good advice.
So usiseme ati sita shoot.
Sina simu, sina kamera, sina Sony FX5, sina iPhone 15.
Ni ukweli.
Omba hiyo Infinix. Omba hiyo Infinix. Kwanza hizo video low quality ndo ukula.
Kweli.
But have you met some videos ni kali, lakini ile simu mtu alirekodi ni ile tu kitu ni funny, ilibidi iende. So, anza hivyo ndio pia ufurahie the journey.
I like the way you say it. That wakati unaanza usitake kuanza na the top notch kind of equipment.
Okay, na ukianza na hiyo iPhone 17 ipotee.
Hiyo uko nayo.
Si utakuja kuniomba Infinix. So anza na Infinix.
So it's really about the content, not the equipment there.
Yeah, and the consistency, si equipment. Wewe ndo mfani, si simu ndio funny.
Kama simu ndo funny.
Mzee ni nani?
Kama simu ndo funny, watu wa Forex wangekuwa the biggest comedians.
Unacheki?
So na bibi yako anasema?
Mbimbi wiji?
So una bibi?
Like shosh, bibi.
No, bibi wife.
Wife material.
Uko na bibi ama una?
Mi ni kids. Mi bado Kids wa mama.
We ni kids? 25.
Wa makolo. Ndilio monini mani.
25, msee wa ocha ni mtu yuko na bibi na watoi watatu na mpaka na shamba na nyuma na ng'ombe.
Hapa sio jana sina hizo zote.
Sasa umegrow ya ocha wewe.
Nikajipata nai. Huyo amekaa kwa
So uko hata na dem, at least niambie hata ndio okay, niko na kadem nini nini.
Mtu wako.
O, kuna mtu.
But siko sure kabisa.
Kwa nini? Kasoro yake ni nini?
Ana kasoro.
Mwambie tu hapa live, nitajua kama atabadilisha ama atakuacha.
Ana kasoro ni ile we ika nailo. Au kuangi sure until ukuwe sure. Unasemanga wewe ndiye huyu. Kitu ya kwanza, Unasema ndiye huyu, unapeleka sasa ruracio home. Unasikia ndugu yako kwa unajua ni kazini yako wewe. Sasa hiyo mko na twins. Kitu ya pili. Wewe unakaa tu hapo unasema ni wangu, ni wangu, ni wangu. Kesho mkienda divorce, kumbe boyfriend wake ndo lawyer ama ndo jaji. Kumbe we mnaachana ndio sasa achukue bwanake.
Kabisa. Ama unasema yeye ni wako lakini yeye asemi we ni wake.
Ama unasema ni wako, mnaenda kanisa. Pastor anashangaa unafanya nini na mtu wake. Ama kunaulizwa nani anapinga, unaona the church elder.
Ameweka mkono juu. Ah, nice.
Anyway, siboeki mimi mtu napigwa na baridi.
So, okay. Na watoto ama you're planning, is it something that you're planning? Is it in your plans in the near future?
Hii jina ipotelee ipo kweli? Hii nyota ing'ae peke yake ipi kweli? Wacha nyota ing'ae alafu sasa niguzwe kama Moses. Jaja.
So niko na plans na si mmoja.
Ya watoto kadhaa. Okay.
But kuna mmoja ako already.
Oh, you have one already.
Yeah.
Mkubwa ama bado mdogo?
Ay, ni kids.
Ni kids. Juu kama wewe pia ni kids yenyewe, mtoto naye ndio kids zaidi.
Msiitishe picha bado hajaanza kuwa mcute. Sijamweka rasta bado, acha meme nimweke vile mnatakanga. Na nyinyi mwanze kunipea yenu.
Okay. Sawa sawa.
Yeah.
Thank you so much. Before tukimalizia, so you call yourself Bena wa Malines because kuna time ulitry kuingia kwa mziki. Uko na Khaligraph na kupiga mbaya.
Nilikuwa mnoma kumndiko, shida ni pesa.
Ulikuwa mnoma kushinda Khaligraph.
Shida ni pesa.
Unajua hujaijaribu. Hebu unasikiza stories za wasanii wenye wamejaribu wakaacha tu. Unahitaji kwenda studio. Na huwezi enda studio tu hivi hivi.
Utatoa ngoma inang'orota. Na ilienda studio watu wanashangaa mlirecord na katululu. Kwani mlirecord na ile
Unakumbuka kuna zile speaker za kitambo, maybe kukuwa na mazishi ama zile za church before kukam na hizi the modern speaker. Kuna kale kalikuwa kanakaa ka trumpet ka grey,
kako na sauti mbaya.
Inaitwa auja.
Hiyo iko na sauti mbaya.
Auja. Mbaya. Ina sound kama imepasuka huko ndani.
Ina sound ni kama ukiimba bado ni kama kuna watu wanaongea huko. So lazima ukuwe na pesa ya studio.
Lazima ukae msanii, okay?
Lazima kuwe na luku.
Ushukishe katloza, ubounce bounce, tu yelling yelling, nini nini na mavixen wa kuzunguke ajabu, eh? Mingi mingi, si moja.
Ndio hiyo.
Ubitu yero yero. Eh? Nikaona siadhani hiyo mi hata ningetaka aje siwezi weza.
So hukuwahi kuingia kwa studio ama uliingia hata mara moja mara mbili?
Nikajaribu sasa hadi spoken word nipe watu motivation. Nikaona hiyo motivation ni mimi nahitaji sana.
Ah, hebu nirapie kidogo na wewe Bena. Nirapie kidogo. Nione kama ulikuwa mnoma ama ni story.
Ndio uniambia Ariba uliwacha.
Yaani acha niguze moja nione kama bado naikumbuka. I'll get out there and check world na ngo tofauti ni do whatever bora mezani kuna bakuli cha leo leo kesho on another thing. Shika paka tambe niko the other wing. Held this world mi bora napumua basi mengine vanity sometimes haribu maji zaidi ya tikiti I'm never free buzz na delivery wakifunga maternity. Ilikuwa kitambo lakini.
Wewe ni mnoma.
Aiwe usinichoche. Usinichoche.
No, nimesikia hiyo wimbo na beats na nini nini na mavixen.
But ilikuwa kitambo. But sasa nikikwambiwa nafanya freelancing, sometimes I write for other artists. Yeah.
Oh, you write for artists as well.
Yeah, naandikia tu msi anaenda anaimba.
Because mi msiniprovoke. Mkitaka niingie huko nitaingia.
Utaingia.
But hebu imba imbani kwanza nione. Hamjafika hiyo lingi. Mtu amejaribu ni Steve Simple Boy peke yake. Na mimi sitaki hiyo kompe. Wacha Dragon na baki Dragon.
Baba ya Baby Dragon.
Wacha Dragon na baki Dragon. Mimi bado sijajua title yangu. Wacha niitafute.
Sambamba.
But that was back then in 2018, 2019 hapo 2021.
Yeah. Yeah, when you were just still trying to find yourself.
Yeah, na hiyo time bado nilikuwa nimejaribu. Cause hiyo time I happened I had a chance to meet King Kaka nikifanya spoken words and poetry.
Aha. Oh, okay.
King Kaka, Poet Teardrops, Mufasa.
Yeah. Ah, amazing.
Yeah. So time COVID ilikam, hizo occasions zote za kupatana patana
Yeah. Zika stop kidogo.
Yeah. So poetry pia ikakuwa hatukuwa tunapatana sana kama kitambo.
Yeah.
Yeah.
Okay. Thank you so much, Bena manze.
You welcome.
Nimejibamba kubonga na wewe. Mbona ulichoose nini accent ya Kikamba? Mbona ukuchoose accent nyingine yote na wewe ni Kikuyu?
Si, mi sio koyo.
Mbona ukuchukua ya Kikuyu?
Mi ni Mkaneza.
Oh.
Full cast, si upcast, full cast.
Yeah.
Eh.
My name is Bernard Kamulu Muthiani.
Why did I think you're Kikuyu?
You thought long.
I thought wrong. But yote ni mlima anyway.
Yote ni mlima.
Yote ni mlima.
But unaona ni vile nimestay Juja. Juja farm ni kwa Kikuyu.
Ah, yes.
So nimemingle nao.
Now, and of course you can speak, yeah.
Yeah. So nilikuwa nikienda kucheza na VP huko nje Kikuyu.
Yeah. Oh, okay.
Nikirudi home Kikamba. So I learned both.
Yeah. Oh, okay.
And I grew up with both.
But you deliver so amazingly. Hata kwa sauti, wanaume wa Kamba hiyo ndio sauti wanakuanga nayo kama.
Ukiona Mkamba ako na base,
Mama yake alikuja na yeye.
Huyo si Mkamba.
Huyo si wa huko, ozo timo tuko.
Kwanza ukitaka kujua Mkamba typical, ngoja tu akijam. Na Wakamba wananga vita, lakini ataongea.
Mnaweza bishana, hata anaweza kuwa anaweza kupiga. Lakini hataki vita, so anaongeanga. Na unajua mimi nilikuwa nimekukataza hii mambo haya.
So anaongeanga.
Hataki.
Hataki vita.
Sasa unajua pia hii vita unaweza shindwa itane. Aitane mle. Aingie kadhonzweni. Vita ya mwili inaweza shindikana, lete ya kiroho.
Aitane, aite jina yenye aliitwa ule wa kwanza sasa atokee.
Thank you so much, Bena.
And then I chose the Kamba accent because nikienda home, my uncles, my gukas, nilikuwa nasikia tu wakiongea hivyo.
Yeah. Hiyo ndio accent yao. Of course.
Nilikuwa tano nasikia tu wakiteta hivyo. Unasikia mtu unamuitisha mfupa lakini hawezi mnaenda kwa butchery but anajaribu kusema usiniwekee mfupa lakini hii mfupa inakataa kutoka.
Usiniwekee mfupa. Hiyo iko sapi? Sindai mfupa, kambipi.
Beep ni beef. Oh gosh, man.
So nilimira to my society.
Yeah, you did, and you represent it really well.
Yeah. Yeah, thank you.
Okay, so kama kawaida kwa hii show yetu, si umaliza na kusosi. Sisi ni mafoodies mbaya hapa kwa hii show.
Fundi sa?
Sisi ni mafoodies ile noma. So sasa nataka kukupeleka place inaitwa kwa Wakaba.
Wakamba ji nimekuwa hapo hivyo onje.
Hapo OJ.
By the way, I was shooting those areas kitambo. I had a kakeja there.
Yes. Hata sisi tuna shooting huko sana na tunakula huko sana. So I'm taking you there, you're going to enjoy their chicken. It's amazing. Na utafurahia.
I can't wait.
Yeah, at least wewe kama bachelor leo unaenda home kama uko fiti, ni kukunywa maji tu na kulala.
Hata maji si must. Ukikuta kitu tamu acha kudilute.
So thank you guys so much. This has been the Netwalking TV. It's been an amazing afternoon with this very amazing comedian here. Kwa majina? Hapa angalia huku.
Oh, indo ya motie. Bernard Kamulu Muthiani, Bena wa Malines, Molio. Ukipata chance ya kutesa, tesa to the fullest. Usimbakize. Na hakuna kupima bula. Okay, jaza mpaka pomoni.
Thank you guys. It's been the Netwalking TV. Have a nice afternoon. So guys, tumeanza na supu. Kwanza tumeshafika hapa Wakabas, hii area ya OJ. Sikwambia hapa lazima uta nini?
Kwanza au kasupu kameka appetizer ni yako.
Utafinya. Kama
Kasupu inaonja hivi na mali imetoka.
Sasa ngoja mali imetoka ndo utasikia.
Ah, hiyo najua itakuwa imeweza.
Kabisa kabisa.
Na nimeia nikakieno. Nikakieno.
Atinia?
Kieno.
Kieno ni?
Kienenji. Ai.
So anyway, thank you guys so much for joining us. This has been the Netwalking TV. Mimi ni wenyu Jacquey Nyaminde.
Bena wa Malines. Molio. Molio wa ngupu. Chapua ni sapite.
Cheers.
Leta Kiroma. Leta food.
So unajua hii place, eh? Hii place mi husosi sana because they have the best chicken in this area. Chicken yao inaweza mbaya. Hata we mwenyewe utajishuhudia.
In Kamba we call chicken ngoko.
Chicken ngoko. Tuletee sini sawa. Leta. Fungua tuna hapa. Oh, nyami.
Hey!
Mchanganyiko maalum.
Walu, kambo.
Ugali pia ndio hiyo.
Zetu zetu mle.
Kulikuwa nataka mokimo.
Kamkimo kiasi.
So karibu Bena.
Asante.
Bena wa Malines.
Sasa muita tu wa makuku. Ama wa manja ndio ni pull bill.
Oh, nice. Oh, very nice.